Siasa, ningesema niingiane na Wakamba wale wengine, tukae hapo, ndio sababu nisipigwe. Lakini mimi nikipigwa mnapata vitu. Afadhali nipigwe kisiasa, lakini niwaletee lami. Afadhali nipigwe kisiasa niwaletee stima. Leo kwa sababu ya kukaa kwa serikali tuko na lami ya kilomita 147. Rais wetu ako serious sana na maneno ya stima ya Kitui South. Ametupatia milioni 245 ya stima. 285 million for electricity for Kitui South. Leading. Kwa hivyo DCC usiwe na shaka. Tufanye kazi pamoja, tushikilie serikali yetu, tuhakikishe tumewekewa hii waya kutoka hapa Umbe kwa mlima iteremke Mutha iende huko Kitui North, watu wetu waache kuumia kwa sababu wanyama wanasumbua sana. Juzi tulipatiwa milioni 52 na tumewaambia hiyo pesa haitoshi. Watu wetu wameumia sana kwa sababu ya mashamba yao kuharibiwa na wanyama. Hata tuko na watu wetu ambao wamekufa, tunataka wafanyiwe compensation na rais wetu amekubali. Siku ile tulikuwa pale na secretary wa wildlife alituambia hiyo pesa italipwa kabla ya mwaka wa 2027, kila mtu atakuwa amelipwa.
Tumesikia pesa ilitengwa na kuna miaka mitatu saa hii. Kwani pesa ilipotengwa itakaa kwa mbanga mpaka lini? Si tuwekewe electric fence, wanyama waache kutusumbua.